Wewe unaangalia wapi? Watu wanaangalia kitambi yako tu hivi. Syokimau vipi? Patia mwenzako ka high five, patia high five. Mwambie it's good to see you. It's good to see you. Si mnakaa poa. Kama umekaa karibu na kadem kasupu, kadem ka sumptuous, kadem kanakaa. Hakuna mwingine amekaona, ni wewe tu. Kafanyie mwa, unakaa poa. Takutwa hapo ukimumunya mtu wa wenyewe. Na unajua huku ni Ukambani, utarogwa. Na kaka umekaa karibu na Charlie, Charlie Handsome, Charlie Hillary. Charlie ako na sideburns zake private. Charlie akikusmailia na kutolea tu hii jino ya hapa hivi. Kama umekaa karibu na huyo Charlie, Charlie anakaa ako na pesa. Anakaa ako na pesa but you are not sure. Mwambie my friend, ununua kitu. Choose your struggle. You either choose to be handsome ama ukuwe na pesa. Because I always say watu wako na pesa ni kina nani? Kina Thiong'o. Watu wa mashamba, watu hapa Syokimau, watu wako na 50 by 100. Mtu brown anavaa koti ya brown, anakaa ni kama hiyo pesa yake ni ya nini? Ya shamba. Kama umekaa karibu na huyo mwambie, hey, mzee. Unajua hawa wazee wanakuanga na pesa sana. Ni vizuri sana kuona watu wa Syokimau. Ni nyinyi. Nyinyi ndio wa Syokimau. Niulize, Syokimau ni kina nani wanaishi hapa? Nyinyi. So nyinyi ndio mko na manyumba, hata hamja rent. Wacha landlord akuone. Unajua iko kwa TV. Ati wewe, Jerry, nilikuona hapo. Hapo kwa hiyo kipindi ya mishekesho. Huyo mtu wa tubo ule Momero akikuuliza kama uko na nyumba unasema na uko na arrears. Wacha upatikane shauri ya. Lakini I know watu wa Syokimau ni wale walijibaia land ama walijibaia nyumba. Kamba mweba. I always say, by the way, tunafurahianga sana hizi kabila zetu za Kenya when we talk about them because, like for example, kama hakungekuwa na Wakamba, unajua wangekuwa hii area ya Syokimau. Ingeitwa aje Syokimau? Sio Kamau. Now, by the way, in this country, we can't do without Kamba people. Ona, who would have stayed in this dry area? No, niambie nani wangekaa hapa? Wajaluo huku watatafuta maji. Omera. Hey, kwanza Wajaluo wangekuwa wanatukanana. Unaishi hapa na wewe ni Mjaluo. Na unakaa nyumba poa. Wenzako wanakuja kutembelea wakitukanana. Omera, we are still coming. This flat area, where do you live? Omera, this dust, you better come back to Kisumu. What is this? You call this a house? Alafu wanakuja na kudis, but Wakamba, we love you kwa sababu hakuna watu wengine wanaweza fanya kazi na Wahindi. Wakamba peke yake. Ushaiona Mkikuyu kwa nyumba ya kwa duka ya Muhindi? Hawawezi. Hata kuna mwingine niliuliza hapo Patel anafanya Kirinyaga Road. Ati, hey, but Patel, you don't employ Kikuyus. Akaniambia, ah, never Jesse, I will never employ Kamau. Why? Because if you don't pay him well, he's going to pay himself. Kajua bas. Nikamuuliza, and why do you like employing kina Mutiso? Akaniambia, Mutiso is the best. Mutiso is a good person. Mutiso is very faithful. Mutiso can never steal from you. They are very honest. Even if you tell Mutiso, wait for me here, you go to India for 2 weeks, you come back, Mutiso is still there. Kaambia, eh! Unajua Wakamba ndio ni wa honest. Wakamba hata hawawezi iba. Ukitaka pesa yako isurvive poa as a company, employ Mkamba kama accountant. Pesa haitawahi potea. They are very honest. Hata hapo kwetu Keno, kuna mmoja alikuwa anaishi next. Watu wakakuja wakaiba huku, wakaiba kwake na wakaenda na TV. Akachukua remote akakimbiza, we mwizi, mumesahau remote. Kawapatia very honest people. That's why we still love Kambas na wenye wanaishi Syokimau. Asanti kuuzia adoa nyumba ya Mobi shaba. Kwa sababu ukitaka pia, if you have a wife that is Kikuyu, Na unataka wakati wa ile maneno msikizane, unamgonga saa ile anaosha vyombo huko ako akiosha vyombo, unakaribia, unakuja tu hivi, unamgonga na title. Ha! Yeye anaosha vyombo. Gai, hiyo ni 50 by 100. Ii, wewe tiga wana oka gai. Kuja darling, kuja. Alafu vile anakuongelesha huko ndani, aya, anza kujenga mahali yako. Sasa kumbe ni ile maneno anataka, tie kuja ujenge. Nianzie wapi wewe? Anza na mawe. Kabla tuingie hiyo pande ya pira, we anza na mawe. Jaribu ende na title uone. Na wanajua ukimgonga hivi na title, anajua heaviness ya title ya quarter, title ya half na title ya eka moja. Ukimgonga hivi hata anaweza kasirika, umeleta 50 by 100 tena. Ah, thio kiomaga. Kuja na eka. Utamkuta bedroom, ukuje ugonge. Guy, oka, oka. Eka, eka. Kwanza eka perimeter wao. Atafurahi. Lakini Mkamba, kama umeoa Mkamba, ukitaka vizuri, unakuja tu unanunua kale ka spray. Unakuja nako, unaweka maji, unampigia. Atakwambia wewe wacha, you're making me wet. Kumbe ni hiyo maji umempinyia ndio anakwambia wewe. Naona sasa nguo zangu ziko wet. Now you want me to be feeling slanty. Mkamba sijui atakwambia kuya basi, kuya uchimbe mboao. By the way, hiyo ni ya watu wameoa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu. Kuna wazee wa kanisa wameketi hapo wananiangalia hivi. Na wanacheka na ndani juu naona wakitetemeka hivi. But pia warembo huku Syokimau, by the way, bravo. Tupigie the ladies from Syokimau makofi. You have tried. Unaishi Syokimau na unafanya kazi Upper Hill. You have tried. You have tried. You have really tried. Utoke hapa unaenda na nini, na train? Ama unaenda na gari yako? Nduthi. Nduthi zile za kudandia. Wah, ni wale unatumianga pesa ya taxi. Ati wewe babe uko wapi? Ndio nataka kutoka home wewe. Uko? Ah, niko side za Lavington. Wewe basi nikuje wapi? Ah, kuja tu Lavington. Sawa, nitumie pesa ya taxi. Natumia app. Ni pesa ngapi? I think ni 3000. Okay, wacha nikutumie. 3000. Tup, zinaingia. Unadhani ataita nini? Taxi. Alo? Alo Munyao, wewe ba? Usuti Munyao wa pikipiki. Munyao wa kibikibi. Wewe ba? Oh, we ba? Okay, tiba asa oka. Hapo unasikia ah, Munyao umekaa. Anakwambia hapana, ndio ikalile ba utu ithika ni chao kithuku na. Najua Wakamba wanaongeanga. I think it's because ukiangalia Wakamba wote, waangalie wenye wako karibu na wewe. Mapua imekaribia mdomo, so akiongea unasikia ni chao kithuku na tana kimun kimun. Hata akikutusi unasikia uchungu. Kimundu kitumanu.
Aitwa Kimondo Kitumanu na hiyo lugha na vile anakaa mpaka unasikia uchungu. Kimondo Kitumanu. Kitimba. So, angalia uone, angalia mwenzako uone kama ni Mkamba. Kimwita Kimundu Kitumanu ni chau kithuku nakwe. Kawe, nonsense. Kwanza akikwambia nonsense, haiwezi mdomo haiwezi kaa hivi ati nonsense, nonsense. Mshaiona Chipukizi vile anakaa? Chipukizi. Simai muona mapua yake na lips, na ako na lips zake personal. Lips za Chipukizi zile ziko hapa juu. No wonder alipewa kazi ya nakada. Ndio aliulizwa unataka kazi gani? Nakanda. Chipukizi anashindanga tu naganda na drugs nini nini. Nikajua wewe Mugamba ikawe. Kuna madamu wake. So niliona huyo Mkamba ameitiwa hapa. Munyao ni njau kithuku na kuleta kipikipi batu ende town. Unajua hawa si kama wale wakiambua na dandianga hivi, anashika kaskata hapa, wewe, hebu leta hiyo duthi. Anu hapa moshadha hapo hivi anadandia hivi na anakaa na ako na makeup. Hawa sio Kimau, maringo ya Wakamba kina wakwitu ba ati we munyao ni chao eta kupikipiba. Ekawe. Twevi. Alafu unampigia simu ukidhani ako kwa taxi. Kipiga simu unasikia namuza, wewe babe, ni nini uko wapi? Kumbe ni upepo ya nduthi, upepo ya pikipiki. Alafu unasikia munyao munyao lindius pindi niongee na baby. Nakuya niko kwa taxi. Na hiyo kelele ni ya nini? Ni ndege. Bado uko wapi? Niko airport nakuya. Sasa ubaya anafika pale Tuskys. Unajua hapo kuna matatu mingi. Unasikia po, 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 taomba taomba po, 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 po. Ati we kwani uko kwa pikipiki nani ngai ndiye ndawe. Kumbe ako kwa pikipiki, anafika tao, anafika, anashukia mbali. Anashuka. Azandi munyao ni ngapi? 150 ngai niko na 100. Na ulimtumia elfu ngapi? Alafu anafika hapo, we mtu akanjo, uko na mali naweza panguza fombe. Kwa nini naenda kuona mbeibe na ayui nimekuja na pikipiki? Na yeye ananitambuanga sana, anafikiria naishi kwangu sio Kimau, lakini nakaa kwa handi yangu. Basi Syokimau, you, I respect you. Wasichana hapa real hustlers. Na ametoka kwake, si ndio? By the way, watu wenye wako na vitambi hawajaiwaambia, but mtu sikia kwenda choo all the time, all the time, all the time. All the time. Mimi niliamua haure. Hey, negote. Kamua, I'm gonna work out on myself. You know what I'm saying? So hata hii time ya sarisari hapa watu wetu wanakuja sari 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 nani? As from next week, kasuti kako fitting. By the DJ, eh? Hiyo ndio wimbo nitakuwa naingia nayo, si ndio? Badala ya sari sari kitumbo sari sari alafu naenda choo after this. Nitakuwa naingia hivi. Unasikia, ladies and gentlemen, show your love for MC Jessy. Mnangoja sari sari naingia. Alafu nikutane na utu tusichana twingine. You know these two girls, utu tu msichana twenye tuko 30 hapo ka 33, you know. Ako ka age ka okay. Au ka age kama hanjam. Unajua ka age kama hanjam. 33, 34, 30.
Utoto wenye bado hatuna cubes wako na tunyama hapa. Maybe amepata katoto kamoja hivi, eh? So ako na tule tu mark hapa kwa tumbo juu ya kuzaa. By the way, hizo si stretch marks, okay? Zinaitagwa nini? Sunflower. Okay? All the ladies that are 30s, hello. Kama uko na stretch marks na mwanaume wako anakuambia ni stretch mark, mwambie they are not called stretch marks. These are tiger claws. So utu hapo twa that something. Utu hai na tosigomadha utu twingine twenye mahusband wao walikanyangwa na tractor wakatupwa Dandora. Uto nitakujanga hapa na wafanyia nimshike. Ukisikia hata wewe umeshikwa una scream. Woo! Lakini shida ya hao, kuna jino moja msichana akigonga dhate inang'okanga. Hii kuna jino iko mahali hapa inang'okanga. Hii akigonga 35, 38 towards 40. Hapo kuna hii jino lazima. Yeah! Utu twa 25, 27 meno yote iko 38. Mi sijui ni nini. Either you give birth and give birth to a tooth. Unatoa mtoto unatoa pia meno. I don't know, but alafu na hiyo wimbo ikiimba nikushike ndio wanaimba zaidi. Nikushike. Nikushike. Alafu kutana na uto tumama saa hiyo unaimba nikushike. Si unajua tule twingine tuko na tumidomo tunakaa hivi. Kina Anyango na Awuor na Akinyi wako na midomo yao. Kanakaa kukumumunya. Hey, alafu unajua Wajaluo hawaniitangi MC Jessy. Those ladies wanani, hey, Mark Jessy. You looking sumptuous. Hey, darling, you looking like something to be. You young man, don't tempt me. By the way, ushaijiuliza kwa nini hao kina dada wanakaa hivyo na tulips tunakaa hivyo? Ushaijiuliza? It's because in Luoland, they are blessed na huku nyuma. The Luos are blessed. They are endowed with voluminous behinds. It's not their fault. Walizaliwa hivyo. Samaki unakula, akili unakula till up here. Okay? Alafu ingine inaenda. Alafu, hapa mbele hawajabarikiwa sana. It's normally so small. Don't judge them. We tafuta ukipata ni sawa. But it's not normally there. Hii energy hapa imeenda wapi? Yeah. Mpaka akinyonyesha watoto, because they don't have, they're not blessed with mammary glands, they're not really, really, very, very protrudious. Ni kidogo kidogo. Akinyonyesha mtoto, mtoto anatafuta hiyo nini? Munyonyi. Anatafuta katoto kaonyango kametafina mpaka tu lips tunakaa hivi. Ukimuita akinya Onyango. Kwa sababu haiko ameng'ang'ana kufanya nini? Kutafuta. But people that are blessed here ni watu wa kutoka Mount Kenya. Kina Njeri Waithera, Shiko, Njoki, hapa mbele iko yote.
Machete.
No wonder wakitembea wanatembeanga hivi.
Wenirie ende waku wa maisha.
And then let me tell you about those ones. And even when wananyonyesha mtoto, unachukua mtoto akiekelewa hapo, come on. Mtoto atakataa kunyonya. Hata we ukiwekwa hapo utakataa. Unawekwa kwenye mahali iko nini? Mpaka kuna joto, unapata kitoto dongo kimelala. Akiitwa dongo.
No wonder watoto wa Kikuyu lips wako nazo vizuri. Wananyonyanga for 2 years. Uliza watoto wa Kikuyu, they breastfeed for 2 years. Na wamama wanasema wewe mtoto wangu akufa na njaa, chukua. Kuna watu nimeona hapa nikasema acha niwasalimie wamekaa VIP. Ni wewe. Mambo. Acha niwasalimie wazito hapa. Uko aje? Msiniseme. Je, ni marafiki wa Raila? Ati tulimuona alisema unafinyagwa wewe. Unafinyagwa na usemi. Naendanga gym izao.
Zangu napita wewe bana, wewe na wewe shakusomaga, wewe bana, wewe na wewe shakusomaga, wewe bana, wewe na wewe shakusomaga, wewe na wewe shakusomaga.
Hata sijasikia kitu. But let me ask you, mnadhani mtoi wangu sasa ile atakuwa mkubwa? Aone hizi vitu YouTube atakuwa I think.